Majina yangu ni Gilbert Tetemesi Kombo. Huduma yetu iko tu hapa, ukipita njia hii hapa kwa mlima hapa. Ukipita kanisa la kwanza la Apostolic, kanisa next ndio kanisa letu pale. Tunamngoja Yesu mahali pale. Haleluya. Umepata? Luka 10 mstari wa 28. Umefika baba? Iko wapi? And he said to him, you have answered well. Now Jesus said this, rightly do this and you will live. Are you sure, Baba? Haya. Verse number 29. But he said, one is justified. Then the Bible says, verse number 30. Then Jesus answered and said, a certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among the thieves, who stripped him of his clothing, wounded him, and departed, leaving him half naked. Nimekuja kutangaza majioni haya. Ninajua kuna mtu ulikuwa unaelekea safari ya baraka, lakini ulipofika katikati ya safari yako mambo ikaharibika. Ambia mwenzako mambo ikaharibika. Ambia jirani yako mambo imeniharibikia. Kuna watu walipokanyaka Nairobi walikuja ili mambo yawe sawa, lakini walipokanyaka Nairobi mambo ikawaharibikia. Wengine walipooleka walifikiria wakioleka watakuwa na amani, lakini baada ya kuoleka mambo ikawaharibikia. Kuna wengine walipoanza biashara, badala ya biashara kuletea baraka na amani ikawaharibikia. Biblia inasema kwamba Yesu akapeana mfano mmoja, akasema kwamba kulikuwa na mtu mmoja aliyetoka Jeriko, Yerusalemu, akielekea Jeriko. Alipokuwa amefika barabarani, akajikuta katika mikono ya wakora. Hao wakora walipomshika, wakampiga, wakamjeruhi, wakamuacha akiwa hali mahututi akikaribia kukufa. Biblia inasema kwamba wakamwacha kama hana mavazi, wakitarajia kesho yake wakute kama amekufa. Ninashukuru Bwana majeshi hawaja kumaliza, bado uko hai. Nashukuru Jehova hawaja kuua, bado uko hai. Hata kama una kizuri, bado uko hai. Hata kama ulifukuzwa kwa ndoa, bado uko hai. Hata kama mume alikuacha, bado uko hai. Nina habari njema kwako, kuna tumaini la kuishi tena. Wakati ambapo umefika mikono mibaya, ninajua kuna watu walikuahidi mambo mazuri kwa barabara, lakini mwisho wake wakakuacha na majeraha, wakakuacha na vidonda, wakakuacha na machozi, wakakuacha na aibu, wakakuacha uchi. Nimekuja kutangaza waliokuacha uchi, kuna mmoja aitwaye Msamaria mwema ambaye anakuja njiani. Msamaria anakuja njiani. Wa kwanza amekupita, wa pili amekupita. Biblia inasema kuhani alimpita, na hata wa pili Mlawi akampita. Ninashukuru Bwana akamwambia ya kwamba na yule watatu alipokuja, anaitwa Msamaria mwema, alipofika mahali ambapo jamaa alikuwa amelala akiwa karibu nusu ya kukufa. Ninajua maisha yako leo yamebaki nusu tu, yamebaki nusu wache mume, yamebaki nusu wache mke, yamebaki nusu wache Nairobi, imebaki mwisho ufutwe kazi, imewacha barasa iko sheria, imefika mwisho ili uachane na biashara. Nimekuja kutangaza katikati ya kifo na kuishi kuna Yesu. Katikati ya kifo na kuishi kuna Yesu ambaye Atabadilisha kifo kitakuwa ni kuishi tena. Biblia inasema Msamaria alipofika akamshika mkono na akamtoa chini, akampandisha kwa farasi yake ama kwa punda yake, na akampeleka mpaka chumba cha kutibiwa. Biblia inasema akasema, na wewe mgonjwa alipiwa chochote ambacho anahitaji, na nitakuja kulipa hata kama kutakuwa na deni zaidi ya ile mnahitaji. Yesu analipa madeni hata kama imebaki kiwango gani, akikutoa chini anakupandisha juu. Biblia inasema akamtoa chini akampandisha kwenye punda yake. Siku hiyo hakutembea sasa, alikaa juu ya punda akielekezwa kwa nyumba. Maandiko inasema alipelekwa kwa nyumba. Maandiko inasema alipotolewa kwa barabara alipelekwa kwa nyumba. Kuna mtu jioni ya leo unabeba kwa punda, unabebwa, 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 unatolewa chini na kuelekezwa katika nyumba ya baraka. Unatolewa kwa umasikini unaingizwa kwa utajiri, unatolewa kwa magonjwa unaingizwa kwa baraka, unatolewa kwa aibu unapelekwa kwa heshima, unatolewa kwa machozi unapelekwa kwa ushindi. Akikutoa chini anakuweka juu. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Kuna watu wamekuacha, kuna watu wamekujeruhi, kuna watu wamekuacha na vidonda, kuna watu wamekuacha na madeni, kuna watu wamekuacha na uchungu, kuna watu wamekuacha na mimba, kuna watu wamekuacha. Ninakutangazia leo, waliokuacha wakifikiria wamekumaliza, kumbe Yesu anakuja, kumbe wokovu inakuja. Watashangaa asubuhi ikifika, wakifikiria ulikufa, watashangaa wakuone kwa nyumba, watashangaa wakikuona kwa nyumba. Patia Yesu makofi mazuri. Kuna watu walikuacha wakasema wewe ni tasa. Siku inakuja watasikia yule tasa mliwacha alioleka na kuna watoto. Kuna watu walikuacha wakasema una masomo. Siku inakuja watasikia yule mliwacha ni tajiri saa hii. Kuna watu walikuacha wakifikiria hautatoboa Nairobi, na kutangazia leo kuna Msamaria ametumwa leo kwenye mkutano huu. Kuna Msamaria ametumwa ili ukombolewe, ametumwa ili upone, ametumwa ili uishi, ametumwa ili usamehewe dhambi, ametumwa ili usimame. Waliokuacha chini watasikia yule mliwacha aliamushwa, yule mliwacha aliamushwa. Na kutangazia leo, hautakufa ukiwa pale, hautakufia kwa pombe, hautakufia kwa hiyo nyumba, hautakufia kwa umasikini. Kuna Msamaria anakuinua. Yesu ni Msamaria mwema. Maandiko inasema alipofika hapo akamhurumia. Yesu ako na huruma wa ajabu. Akifika mahali uko shida anakuhurumia. Watu wako Kawangware hawana huruma. Kuna majirani wengine hawana huruma. Hata ukilala njaa hawana huruma. Hata ukiwa una kazi hawana huruma. Hata ukiteseka hawana huruma. Kuna wanaume Kawangware hii hawana huruma. Anakutwanga mimba na anakuacha. Ambia mwenzako hawana huruma. Ningejua Kiluo ningeongea Kiluo vizuri. Emisatsa satsa chili muKawangware muno shibule shibera tawe.
Hata mwenzako haifai kumwambia wana huruma. Anakupepesha mimba. Nyumba ni wewe unalipa.
Chakula ni wewe,
Wewe ndio umenunua chakula.
mavazi ni wewe,
Wewe ndio unamlisha, unamvalisha, anakutwanga mimba na anakuacha kwa hiyo nyumba bila rent.
anakuacha shetani ishindwe.
Hawana huruma. Na anakuacha na ukimwi. Upambane na ukimwi na mimba na rent na kesho bera papa. Inua mkono sema Baba nisaidie. Inua tena mkono sema Baba nisaidie Kawangware. Kuna wamama hii Kawangware pia wao hawana huruma. Anakuambia ni wewe peke yako tu, lakini ukienda kazi usiku analeta mwingine. Hawana huruma. Mtanipiga mawe leo. Anakuambia nimetoka naenda kuuza mboga, kumbe si mboga, ni mboga. Ambia mwenzako watu hawana huruma bwana. Nilipita siku moja hapa kwa barabara kwa bati hapa hapa saa 2 za usiku, mwingine anaambia mwenzake naenda kulala njaa. Na akamuuliza unaweza lala njaa na uko na supermarket? Ndio nikajua kumbe kuna watu ako peke yake lakini ndani yake ni supermarket. Ambia mwenzako waletama. Yaani kuna watu ambao wakiishi Nairobi wanaweza survive kivyao. Surata hawa hawana huruma, sisi tunahubiri na wanakula, hawana huruma. Haleluya! Maandiko inasema Yesu alipofika hapo akamwangalia bila analia, akamwangalia na uchungu wake, akamwangalia damu inamtoka, akamwangalia machozi inamtoka, yeye akamhurumia. Huruma wa Yesu inakutoa chini na kukupatia mahali kwingine. Watu watakuonea huruma na watakutoa kwa hiyo shida, watakuacha kwa hiyo shida. Kama wewe ni mliosema Baba nisaidie, walio wanangoja mtu akufe ndio warithi. Wanakuja jioni wakilia, wengine wanakuja wamefunga koti kwa shingo ama kwa tumbo, wanamuuliza mama noholorie. Wajaluo wanasema yuakirikendi, alililia we mwenyewe, we unalia pale. Wanangoja usiku ya msafara, wakishaimba wakimaliza, luwere kulanga mama, luwere yo, luwere, luwere. Wanajidanganya tu wanalia, lakini wanasema kuzile, wacha aende bwana nyakui kitu hii. Luwere kulanga baba, luwere. Na wanasuka karibu na nitakusaidia, na hakuna kitu atamsaidia. Haja yao ni kuja kujikinga kwa hiyo nyumba. Ninakemea roho ya kurithi kwa Waluhya katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kurithi na kudanganya, watakusaidia, hakuna kile watakusaidia, ni ujanja tupu. Jioni ya leo Yesu pekee ndiye ako na huruma, aweza kukuhurumia, na akikuhurumia hakuachi na majeraha, hakuachi na vidonda, hakuachi na machozi, hakuachi na aibu. Huyo Yesu alipokutana na sisi akatuondolea vidonda, akapangusa machozi yetu, akapangusa machozi watu walituacha nayo. Ninasikia sauti leo, kuna Watu waliwachwa na shida, kuna watu waliwachwa wakiwa na machozi, kuna watu wamewachwa wakiwa na madeni, kuna watu wamewachwa wakiwa na aibu, kuna watu wamewachwa wakiwa wanateseka. Yesu leo yuko na huruma hapa. Isoko mjinga, Yesu yuko na huruma, anakuhurumia, anakuhurumia. Ni Msamaria, ni Msamaria, yeye ni Msamaria mwema. Akikuhurumia anabadilisha jina, akikuhurumia anakutoa kule umekuzoea na anakupeleka mahali kwingine. Hii crusade ni ya kukutoa mahali na kukupeleka mahali, ya kukutoa kwa machozi na kukuingiza kwa furaha. Hii crusade ni ya kukutoa kwa aibu na kukuingiza kwa raha. Hii crusade ni ya kukutoa kwa dhambi kukuingiza kwa wokovu. Hii crusade ya kukutoa kwa shetani kukupeleka kwa Yesu. Shetani amewacha watu na majeraha, shetani amewacha watu na aibu, shetani amewacha watu na machozi, shetani amewacha watu na majeraha. Jioni ya leo Yesu anaponya majeraha. Jioni ya leo Yesu anaponya vidonda. Jioni ya leo Yesu anafunika uchi, uchi wa moto inafunikwa. Ninatangaza leo Yesu akufunike uchi. Nasikia mbingu imefunguka. Yesu anafunika mtu uchi. Yesu anaondolea mtu aibu. Waliokuacha nayo ni sawasawa wako kumaliza, walikuacha ukufe, lakini Yesu anakuamsha. Yesu anakuamsha. Yesu anakuamsha. Hiyo nyumba inaamuka, hiyo jamii inaamuka, huyo mtoto wako anaamuka, huyo mume wako anaamuka, mke wako anaamuka, wazazi wako anaamuka. Yesu anaamusha, na akikuamusha anakuweka juu, akikuamusha anakuweka juu. Kuanzia sasa, kwa hii sauti unatolewa chini, unawekwa juu, unatolewa chini, unawekwa juu. Ninakutangazia hautakaa pale siku zote. Hiyo hali ambayo uko nayo sio permanent, ni ya muda tu. Inangoja Yesu, inangoja Yesu, inangoja Yesu. Waganga wamekujeruhi, wamekuacha na shida. Anatangaza majira ya wachawi, majira ya majini, majira ya waganga, tunayaponya leo, tunayaponya leo. Hiyo laana ulikuacha nayo tunaiponya leo. Hiyo mapito uko nayo tunayaponya leo. Hiyo ulevi walikusukumia tunaiponya leo. Hiyo bangi walikuwekea tunaitoa leo. Hiyo shida uko ndani tunakutoa ndani. Yesu anatoa mtu mahali, anamtoa mahali walimwacha, anakutoa pale walikuacha, anakutoa mahali walikuacha. Yesu toa mtu mahali. Mimi sikujua ningehubiri Nairobi hii, maana mapito ambayo nilipitia Nairobi hii. Nakumbuka siku ya kwanza kuja Nairobi, nilikuja kwa nyumba ya Ango. Ango akaniambia hivi, chagua kitu kimoja kwa hizi mbili, uchague kukula ama kulala hapa. Wewe ungechagua nini? Leo hii naishi kwangu na siulizwangi swali kama nitalala ama kama nitakula. Nakulanga wakati nataka na nalala wakati nataka. Maana Yesu alinijibu maombi yangu. Si maombi yako Yesu ajibu leo. Inua mkono sema, Bwana jibu maombi yangu. Ninakutangazia Bwana anakujibu leo hii. Anajibu maombi yako. Yule mume ambaye amekutoroka, Yesu atamrejesha. Hata kama amekuacha na njaa kwa nyumba, Yesu atamrejesha. Kuna jambo lazima afanye leo. Hauwezi sikia sauti hii ukabaki vile ulivyokuwa. Hiyo biashara itainuka, maana Yesu anajua Hiyo biashara ni ya maana kwako, na yeye ni mwaminifu. Walikuacha na madeni, watapata kama imelipwa. Walikuacha na magonjwa, watapata kama ulipona. Walikuacha na utasa, watapata ulipata mtoto. Walikuacha na umasikini, watapata kama umetajirika. Walikuacha ukilia, watakuta ukifurahia. Walikuacha na kukataliwa, watapata umekubalika. Natangaza jioni ya leo, Yesu Msamaria mwema akushughulikie. Yesu Msamaria mwema akushughulikie, maana akitembea njia hiyo lazima afanye jambo. Natangaza leo kwa hiyo njia, kwa hiyo njia, kwa hiyo njia ambayo umelala, kwa hiyo njia penye umelala Yesu apitie. Kwa hiyo njia penye umewachwa Yesu anapitia. Kwa hiyo njia waliokuacha Yesu anapitia. Hiyo njia Yesu anapitia. Hiyo njia Yesu anapitia. Wengine walikosa kupita wakapita kando, lakini Yesu hatapita kando, atapitia hapo penye upo. Kwa hiyo shida atapitia, na akipitia anaibadilisha, anaibadilisha, anaibadilisha. Yesu, pitia njia hii. Yesu akipitia njia yako anakuacha na amani. Thank you Lord our God. Nataka tuombe pamoja dakika chache ambazo zimesalia, maana Yesu anataka kufanya jambo maishani mwako. Anataka kufanya jambo maishani mwako. Wale wako kule mbali tusonge karibu na hapa. Wale wako kule nyuma kule juu, naomba tusonge sisi wote mahali hapa. Asha, sipatie njia mahali pale ambapo watu wa pikipiki wanaweza kupitia. Nasema wale wako kule mbali tusonge. Thank you so much. God bless you. God bless you. Wale mko nyuma yangu, wale mko pande hii, kuja wote hapa mbele. Tuombe pamoja nasi. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, Baba wa mambo yote, umenichunguza Baba, ni salama roho. Oh, nionapo. Yeah. Watu waombe pamoja.
Zako Bwana, huruma zako nihurumie Yesu. Wewe ndio msamaha wa kweli, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio rafiki wa kweli. Yesu, Yesu, wewe ndio Msamaria pekee. Unayo huruma Baba, unayo huruma, unayo huruma, unayo huruma. Machozi yananitoka kwenye macho zangu jioni kama hii, sichukuliki kawaida. Ona vile wewe umeamua ndani ya moyo wako unahitaji usalama wa Yesu Msamaria mwema. Najua kuna watu wamekuaibisha, kuna watu wamekuchekelea, kuna watu wamekudharau sababu ya mapito ambayo umepitia. Yesu ni mwenye huruma, Yesu ni mwenye huruma. Jioni ya leo unasema, mchungaji, niko kwenye barabara, nahitaji Msamaria mwema Yesu anihurumie. Inua mkono wako juu, nitakuombea. Thank you Jesus. Keyboard taka moja. Kama vile mbingu na nchi zimetulia hivi, shahanarabu, wewe ni mtu wa maana machoni pa Bwana. Kama Yesu anayesimamisha mvua kutoka Thursday, majira ya mvua Nairobi, ili akaweze kukufikia wewe. Wewe ni wa maana, wewe ni wa maana. Inamisha kichwa chako vizuri mbele za Baba. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na neema za daima ni dawa yake ni tabibu,
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa
Bwana,
neema ni dawa yake.
imbeni
Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana pekee limetukuka jina lake.
oh, imbeni
Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana pekee limetukuka jina lake Yesu.
Sema maombi haya baada yangu. Sema, Bwana Yesu Kristo, asante kwa huruma wako. Jioni ya leo ninajua wewe ni Msamaria mwema. Karibu ndani ya moyo wangu. Siku ya leo nakataa shetani na kazi zake, kila maumivu na majeraha ambayo nimepata kwa ulimwengu wa giza. Siku ya leo nakualika Yesu, unipanguse machozi. Karibu ndani ya moyo wangu, nawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa naokoka na kufuata Yesu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Basi kama umeomba ombi, inua mikono yako miwili mbele za Baba.
Inua mikono zako miwili mbele za Bwana. Thank you Jesus Lord. Thank you Jesus Lord. Umeona Pastor Lukale mahali? Pastor Lukale, where are you? Pastor Lukale nimemwona somewhere. Pastor Lukale? Ah? Ameenda. Okay. Wow. Thank you. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wako wameinua mikono mbele zako Baba. Jioni ya leo ninakataa kila mapito ambaye imeaibisha watu hawa. Ninateka nyara kila mikosi na kisirani ambaye imewafuata kutoka nyumbani Kakamega. Wengine wamefuatwa na mikosi kutoka Ukambani, wengine wamefuatwa na mikosi kutoka Nyanza, wengine wamefuatwa na mikosi kutoka Samburu, wengine wamefuatwa na mikosi kutoka Bwana sehemu mbalimbali za nchi hii. Ninasimama Bwana kwa neno lako, ninateka nyara kila mikosi na kisirani, kila vikwazo ya maisha, kila mapito ya aibu, ninayateka nyara sasa, ninayavunja sasa katika jina la Yesu. Ninateka nyara kila magonjwa, kila maradhi ambayo inafuata watu kutoka kwa ukoo, ya kuangusha watu barabarani, ya kuvamia nyumba zao, ya kuvamia ndoa zao. Wewe roho ambao unafuata watu, wewe laana ambao unafuata watu ili wasikae kwa ndoa zao, kuharibia safari zao, kuharibia biashara zao. Wewe roho ya uganga na uchawi, wewe roho ya kusukumia na ulevi, wewe roho ya kusukumia na bangi, wewe roho ya kusukumia na madawa ya kulevya, inakuteka nyara sasa, inakuvunja sasa. Hawakuzaliwa na hiyo roho uliwasukumia, inakukanyaga sasa katika jina la Yesu. Pika pika mikono zako pamoja. Pika pika mikono zako pamoja. Tunakataa hizo roho za kuvamia wamama ili wasikae kwa ndoa, za kuvamia wasichana hizi wasioleke, tunazivunja vunja. Pika pika hizo mikono pamoja. Tunavunja kila laana ya ukoo, laana ya kijamii, watu ambao wakuoleka, tunasimama kinyume cha hiyo roho katika jina la Yesu. Kila vilio, kila vilio, kila vifo, roho ya vifo barabarani tunaiteka nyara, roho ya kuvamiwa, kuvamia watoto, kuvamia wamama kwa nyumba, tunasimama kinyume chake, tunavunja, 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 tunavunja.
Shahatarabarabo. Rabasokorobosetoria.
Makakata sepraka, roho ya kuhangaika, roho ya kuzungushwa, roho ya kupingwa, roho ya machozi, roho ya kufinyiliwa, laana za kijamii, watu waliokufa mapema, wanaojiinua kwa walio hai, tunasimama kinyume chake. Out! Out! Roho ya makaburi, out! Roho ya kunyima raha, out! Roho ya kunyima baraka, out! Roho ya kunyima furaha, out! Roho ya ulevi, out! Roho ya kufinyiliwa, out! Shakatarabaladolorosie eriadosakatarabayamona reproseketoriaza.
Hibabababababa. Shepeterebo. Inua mikono zenu vizuri mbele za Baba. Inua mikono zako vizuri mbele za Mungu. Robobo satora. Kuna maroho ya kusukumiwa ya magonjwa. Ropo sheketa. Maisha ambayo unaishi si maisha yako, ni ya kusukumiwa. Wengine mnaishi maisha ambayo hamuyapendi. Si kupenda kwenu, ni kusukumiwa. Kuna watu wamewaonea, hawataki mwende mbali, hawataki mfanikiwe.
Roho ya kutofanikiwa, roho ya kuzungushwa ili usiwapite. Wanasema utawapita, ukisomesha utawapita, ukijenga utawapita. Wakakuwekea vikwazo, wakatuma majini kwa barabara ili kuhangaishe. Tunasimama kinyume kila majini, kila majini, Kawangware majini, manabii wa uongo wanayekula pesa za watu bure. Tunasimama kinyume cha hiyo roho, tunavunja hiyo maroho, tunavunja hizo mikosi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina. Wanaokataa usiendelee, wanaokataa usifike, maono yako wanaikatisha, wanaokatisha maono yako, wanaokatisha baraka zako, tunasimama kinyume ya hiyo roho. Wewe roho ya kukatiza watu wasifanikiwe, inakuinukia sasa. Piga mikono zako pamoja, kata hiyo roho, kata hiyo roho, kata hiyo roho, kata hiyo roho, kata hiyo roho. Sheketelebele bala bala bala. Sakatala bala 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 ba. Shakatala bala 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 bu. Shakakatatabusa. Mambo inafanyika hapa, mambo inafanyika hapa. Rebo seke bahata robo bobo bobo rakosheketeria. Waliokufunga usiendelee, inatangaza kufunguliwa. Funguliwa, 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 funguliwa. Nyumba yako ifunguliwe, watoto wako wafunguliwe, ndoa yako ifunguliwe katika jina la Yesu. Baba, wewe ni mwema. Thank you Lord. Thank you Lord. Yes Lord. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito Bwana kijito mekuosha humo kijito. Uko pale na wewe ni mgonjwa, weka mkono mahali unasikia uchungu, inua mkono mmoja juu. Yes Lord. Shakatala. Nataka kuomba na wagonjwa pale penye upo na wewe ni mgonjwa, inua mkono wako mzuri. Watumishi, simame nyuma ya watu hao. Ni neema ya ajabu kupa akwana Bwana Yesu. Kijito. Ona wale wameinua mikono, sasa sogeni karibu nao.
Your child's life. I declare life in Jesus' name. Bwana kuponye kila uvimbe na uchungu maishani mwako. Bwana kuponye. Ponye in the name of Jesus. Pona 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 in the name of Jesus. Kila maroho iliyokusukumia, I destroy the foundations right now. Close her now. Go! Go! In the name of Jesus. I release your healing now. Take your healing now. I restore your health. I restore your health now. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Take the power to heal you. Yatororosiato. Makadosopererebo. I release the power to heal you right now. In the name of Jesus. Every pain, go. Every pain, lose him now. In the name of Jesus. Pain, lose him now. In the name of Jesus Christ.
Thank you, Lord our God. Thank you, Father. Thank you for her life. Set her free tonight. In the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Tumusifu Bwana. Sifu Bwana kwa hiyo. Dakika moja tu kabla tumalize. Nisikize. Hii crusade Bwana alipotuambia tuweke, alijua ni majira ya mvua, lakini akatuongelesha, wekeni mkutano
kwa sababu ya watu wangu. Ndio maana tuko hapa leo ili Bwana afanye jambo maishani mwako.
Hallelujah.
Kama kweli umeokoka cha ukweli kwa moyo wako, karudia maombi haya. Inua mkono wako mahali ulipo. Haja yetu si kwamba tu uokoke tu. Haja yetu ni kwamba uokoke na usimamishe wokovu. Hiyo ndio sababu tulikuja pande hii. Hiyo ndio sababu tulikuja pande hii, tuombe na wewe, tukuhudumie. Thank you, Lord. Nahisi upendo ndani ya moyo wangu kuwapenda sana. Tuone kwa mikono vizuri, wale mmeinua mikono tuone vizuri. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. My goodness. Mami, thank you, nakupenda mama. Nasikia kukupenda tu mahali uliko pale. Nasikia kukupenda. Amen. Thank you so much. Kuna one young man here. Mimi niliokoka nikiwa class 8 na Bwana Yesu hajawahi niaibisha maishani. Nataka kama tumeinua mikono zetu tusonga karibu na mimi tu, mimi niombe nanyi. Songa karibu nami. Wale mmeinua mikono songa karibu nami. Wale mmeokoka cha ukweli, nasema tu cha ukweli. Si kupendeza mchungaji, cha ukweli tu. Songeni, msiogope, msiogope. Mami, tusiogope. My sister, usiogope. There's a young lady, ushers please. Ushers please, help them to come closer to me. Ushers, help them to come closer to me. Kuna mama ameinua mkono, mkuja. Usiogope. Ushers, simameni nyuma yao. Church members, pastors. Church members, pastors, stop talking. Church members, pastors, leaders, stand behind these people. I'm saying church members. I'm saying church members and all the leaders and all the pastors, stand behind these people. Kama uko kule nyuma pengine kwa biashara unajisikia kusonga hapa mbele, songa. Tunasikia machozi machoni pangu. Hii si crusade ya kawaida. Asante mami. Mtamhudumia pole pole. Bwana amemtembelea leo. Bwana amemtembelea. Tuinue mikono zetu juu. Na mikono zako miwili juu. Simbabasi sya Nyasaye siralabitsa mioyo cheru. Simbabasi sya Nyasaye sibira bwoni bwetu. Simbabasi, simbabasi
Nyasaye zilala mioyo chetu zimbabasi za Nyasaye zibitangoni bwetu zimbabasi Enza ku Yesu akalibali ayatsuka amazaikake zimbabasi zitizine zibitangoni bwetu zimbabasi yoyo Nyasaye zilalabisa mioyo chetu. Oh, oh, Zimbabasi Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wako wameinua mikono zao kwako. Baba, neema yako na rehema zako zatosha. Mikono iliyoinuliwa hii Baba, naitangazia baraka. Inua mikono zako vizuri. Natangaza baraka kwa nyumba zao, kwa jamii zao, kwa ukoo wao, kwa kisasi chao. Nakataa kung'ang'ana maishani, nakataa kuhangaika Nairobi, nakataa kung'ang'ana kwa jamii yao. Kupitia wokovu wao nyumba zao zimepona. Kupitia wokovu wao biashara inapona. Kupitia wokovu huu ndoa zao zinapona. Kupitia wokovu huu maisha yao inabadilika. Kupitia wokovu huu kazi yao inabarikiwa. Kupitia wokovu huu watoto wao wanafanikiwa. Kupitia wokovu huu waume wao wanapokea ushindi. Asante Baba kwa wokovu wako, tunakupa utukufu na heshima kwa wokovu wa ajabu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Basi simama tu pale, kuna usher utakuhudumia penye uko pale. Ushers please, church members, ministers, you going to pray with this one. Thank you Lord.
Demonic attacks. Loosen up.
Yes.
Demonic attacks. Kila maroho ya kusukumiwa na kutangazia maroho ya kusukumiwa kutoka nyumbani na kuteka nyara.
Yes.
Toka! Kila kisasi kilichosumbuliwa, kisasi cha ulevi, kisasi cha kung'ang'ana Nairobi hii na kuteka nyara sasa, wachilia yeye.
Yes.
Sikupenda kwake, sikupenda kwake, hiyo mizimu za ukoo na kuamurisha toka, toka, toka! Maroho ya kisasi na kuamurisha, wachilia huyu binti sasa, wachilia huyu binti sasa.
Yes. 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 Yes.
Number 1, 2, 3.
Yes. Hallelujah.
Patia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana Yesu awabariki na watende mema. Karibuni sana kwa ibada yetu. Kesho tunaanza mapema sababu ya crusade. Tutakuwa tunabatiza watu pale kanisani. Tuna sehemu ya kubatizia hapa kanisani. Kwa hiyo kama unajisikia kubatizwa, kuja na nguo yako nzuri ile ambayo unaona ukibatizwa utaona mbingu vizuri. So kuja kesho, kama hujabatizwa kwa maji mengi, tutakuwa tunabatiza watu kanisani kesho. Hata kama una nguo nyingine, tutakupa nguo kule kanisani. Amen.
Kwa hiyo njoo tubatizwe pamoja. Takuwa na ubiri by saa 4:45 ili tumalize ibada mapema, tukuje crusade mapema. Si ni sawa sawa? Wangapi wanafurahia mkutano huu?
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sio bure. Kesho tutakuwa hapa kikundi kikubwa sana.
Yes.
Kuanzia saa 9 tutakuwa tuko hapa tumeweka vyombo ili tupate nafasi ya kucelebrate mbingu.
Aha.
Bwana Yesu awabariki na awatende mema. Praise and worship.
Amen.